Gumzo la Young Africans na SportPesa bado linaendelea, na baada ya SportPesa kuweza kuibua mjadala mkubwa wa kuweza kukiukwa kwa baadhi ya vipengele vya kimkataba kati yao na klabu ya soka ya Young Africans Sports Club, na Young Africans nao tayari imeweza kutoa taarifa ya ufafanuzi huku ikisisitiza kuwa hakuna sehemu ya mkataba ulioweza kuvunjwa, na kiarifu tofauti na SportPesa ambavyo waliweza kutoa taarifa. Young Africans wanasema hakuna kipengele ambacho kimeweza kuvunjika. Sasa mchambuzi na mkongwe wa soka hapa nchini Tanzania Shaffih Dauda, mchambuzi huyu mwandishi wa habari za michezo mkongwe, ameweza kutoa uchambuzi wake kwenye kipindi cha Sport Extra cha Clouds FM. Aliweza kutoa maoni yake akiweza kusema kwenye mkataba wa Young Africans Sports Club na SportPesa kuna sehemu ya unazungumzia bonus kama Yanga akichukua ubingwa wa ligi, kama Yanga akifanya vizuri kimataifa, maana yake hii ni sehemu ya mkataba wao. Maana yake SportPesa haya mashindano anahusika nayo, huyu ni mdhamini wake wa kila mashindano anayoshiriki. Hii kanuni ya CAF inazungumzia mgongano wa maslahi, ni ya CAF, haiji kufanya mkataba usitishwe kwa muda. Shaffih Dauda kwenye Sport Extra leo nikimnukuu hapo, siku ya jana, siku ya jana bana, aliweza kuzungumza kwenye Sports Extra akitanabaisha hivyo ambavyo amezungumza. Sasa saga bado linaendelea bana, hatujui nini ambacho kitaamuliwa, lakini ni mwendo wa kudondoshea taarifa hapa. Make sure kwamba umesubscribe, lakini pia endelea kutizama video zetu kwa update nyingi zaidi za kimichezo. Naitwa Hosea, mpaka wakati mwingine. Hasta la vista bravo.